Wa barabara hapa nchini TANROADS wameanza jitihada za awali za kurejesha mawasiliano kwenye bonde la Ziwa Rukwa ambalo barabara yake inaunganisha mikoa ya Rukwa, Katavi na Songwe. Lakini wiki iliyopita takriban madaraja 7 yalibomolewa na kusombwa na mafuriko kama anavyotueleza Same Kisika.
Mkakati huo wa awali, kwa mujibu wa meneja wa TANROADS mkoani Rukwa, Mhandisi Mary Mwanga, ni hatua ya kuhakikisha angalau barabara hiyo inaendelea kutoa huduma safari ya magari kupita, lakini pia hatua ya pili inasubiri maamuzi ya serikali ambayo fedha nyingi inatarajiwa kutumika ili kurejesha miundombinu hiyo.
Mto ulikuwa pokona, lakini kila mwaka kutokana na uharibifu wa mazingira ni kwamba mto sasa unabadili mwelekeo, na sasa hali ni kama hivi mnavyoiona sasa, zile structure na ile investment yote tuliofanya ni kama vile sasa haina kazi tena. Ni kwamba lazima tena serikali ilete pesa kwa ajili ya kurudishia miundombinu kwenye eneo hili. Hatua zile za awali kabisa tunasema za muda mfupi, ambapo ni kufungua njia kwa ajili ya magari yapite. Kwa hiyo tunachofanya ni kutengeneza tu rampu kwenye haya makorongo kwamba magari yashuke yatembee kwenye korongo yaweze kupanda.
Wa mazingira ambao watu wanachunga juu ya milima, wanakata juu ya milima, wanalima pembeni mwa mito. Hii yote inaleta athari kubwa. Lakini wako wananchi pia ambao wameathirika kwa maana ya shughuli za kijamii. Kuna mashamba yamesombwa, mahindi, mpunga, maharage.
Uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Rukwa ukiongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC Sultani Saleh umetembelea maeneo hayo yaliyoathirika na mafuriko kwa lengo la kuwapa pole wananchi hao, lakini atoa angalizo la uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye bonde la Ziwa Rukwa.
Lakini adha hii wataalamu wanatuambia tumeisababisha sisi wenyewe. Kama ni wakulaumiwa wa kwanza, tunatakiwa kulaumiwa sisi wenyewe. Hivyo basi lazima tufahamu kwamba hakuna mtu yoyote aliyefurahia jambo hili. Hata sisi wenyewe tuliosababisha, nadhani hatukufahamu kama madhara yake yanaweza kuwa ni haya.
Wanapolima tunajaribu kwamba tusiende kugusa mto unakotembea. Vile vile na palipoharibika watu wajitahidi kupanda matete. Matete ni ya bure. Jambo la pili ni kwa hao wafugaji, kwa kweli mifugo hii imekuwa ni holela.
Uharibifu wa mazingira kwenye bonde la Ziwa Rukwa ni swala ambalo halitakiwi kufumbiwa macho, ambapo licha ya uharibifu wa miundombinu ya barabara, wataalamu wanadai kuwa huenda Ziwa Rukwa likakauka siku chache zijazo kutokana na mchanga unaoendelea kujazwa ndani ya ziwa hilo. Sami Kisika, Azam News.